Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana, inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Leo ni Februari 21, 2024. Karibu kwenye meza ya magazeti tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani leo vimeandika nini kwenye michezo, na niko na gazeti Mwanaspoti, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo Februari 21, 2024. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanaspoti leo, vichwa vya habari kutoka Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club kuelekea michezo ya kimataifa, lakini pia maajabu ambayo anayafanya Mudathir Yahya kupitia michezo ya NBC Premier League maarufu kama Ligi Kuu Tanzania Bara, akiendelea kufunga na kuweza kuimarisha safu ya viungo vile ambavyo msimu huu 2023-2024 inafanya vizuri kwa ufungaji wa mabao ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kichwa cha habari kinasema kwamba muda mtamu hapa afichua ishu ya simu akifunga bao. Muda mtamu hapa afichua ishu ya simu akifunga bao. Tunaona staili yake ya ufungaji vile ambavyo akishinda huwa anapiga simu. Sasa gazeti Mwanaspoti leo linaandika undani wa hiyo simu iko vipi. Upande wa juu kule unaona vichwa vya habari ambavyo vinaangaza kupitia habari picha hapo, Mudathir mabao ambayo ameyashinda, lakini pia dakika ambazo ameshinda katika michezo mbalimbali ikiwa Februari 8, 2024 na Februari 20, 2023 pale ambapo Mudathir alipokuwa ameanza kufunga ndani ya dimba la Azam Complex dhidi ya Dodoma Jiji alipowapa ubingwa, lakini pia pale ambapo amewafunga tena Dodoma Jiji 2024 Februari 8 pale ambapo alipowapiga Mashujaa. Pia tunaona umbali wa mita ambazo Mudathir ameshinda magoli hayo. Lakini tukiachana na habari hiyo kutoka Young Africans ikimwangazia Mudathir Yahya, Simba Sports Club inasema kwamba mambo manne yaibeba Simba kwa ASEC, mambo manne yaibeba Simba kwa ASEC. Sasa tunafahamu ni mechi ya kimataifa ambayo itapigwa kati ya Simba Sports Club na ASEC Mimosas, ASEC akiwa nyumbani pale nchini Ivory Coast akimkaribisha mnyama Simba. Tukikumbuka mechi ya kwanza Simba alitoa sare kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Ni mchezo wa aina gani kwa upande wako? Pia maoni yako yatakuwa msingi sana, lakini undani wa habari Mwanaspoti leo mambo manne utayafahamu ambayo yanaibeba Simba kwa ASEC Mimosas. Dube atoa mkakati kwa mabao. Dube atoa mkakati wa mabao. Laiza aliyeisimamisha WCB. Laiza aliyeisimamisha WCB. Tunaona ni habari za burudani pamoja na michezo. Lakini pia upande wa Premier League pale Uingereza leo Jumatano, Liverpool na Luton Town. Liverpool na Luton Town saa 4 usiku ni Anfield, Liverpool akiwa katika uwanja wa nyumbani. Hizo ndio habari ambazo zinapatikana leo kwenye gazeti Mwanaspoti. Kamata nakala ya Mwanaspoti ujipatie undani wa habari hizo kiundani zaidi. Nipashe leo Februari 21, 2024, Nipashe linaandika kichwa cha habari kikubwa kutokea Young Africans, linasema Yanga tishio nyumbani, Simba ni hatari ugenini. Yanga tishio nyumbani, Simba ni hatari ugenini kuelekea kwenye michezo ya kimataifa. Yanga tunamuona akiwa nyumbani dhidi ya CRB Shabab Riyadh de Belouizdad maarufu kama CR Belouizdad, lakini pia Simba akiwa ugenini dhidi ya ASEC Mimosas, na tunaona kile ambacho kinaonekana hapo kupitia NBC Premier League. Vinara wa mabao Stephane Aziz Ki akishika nafasi ya kwanza, lakini vinara kwa asisti tunamuona kwa Siao akiwa ana asisti 6, Stephane Aziz Ki yeye akiwa ana mabao 10 mpaka sasa, akifuatiwa na Max Nzengeli ambaye ana mabao 8, Faisal Salum ana mabao 8, Jean Baleke akiwa pia ana mabao 8. Upande wa Simba Sports Club linasema kwamba Simba kuitibulia ASEC rekodi CAF. Simba kuitibulia ASEC rekodi CAF. Sasa ameitibulia vipi Simba? Kamata nakala gazeti Nipashe siku ya leo kuelekea kwenye mchezo huo wa kimataifa wa CAF Champions League. Mbappe sasa akaribia kumalizana na Madrid. Mbappe sasa akaribia kumalizana na Madrid, ukurasa 21 Nipashe una habari kamili, na hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza leo kwenye gazeti Nipashe. Gazeti Habari Leo linasema kwamba Samia awasifu Ramadhani Brothers. Samia awasifu Ramadhani Brothers ni habari ambayo inachukua vichwa vya habari zaidi kwenye burudani, mitandao ya kijamii baada ya Watanzania hawa kushinda katika mashindano makubwa sana pale nchini Marekani ya American Got Talent. Lakini pia habari nyingine inasema kwamba TFF yafunguka waamuzi AFCON 2025. TFF yafunguka waamuzi AFCON 2025. Undani wa habari hiyo inapatikana kwenye gazeti Habari Leo siku ya leo. Mbappe akubali kujiunga Real Madrid. Mbappe akubali kujiunga Real Madrid, ukurasa 22 una habari. Ukurasa 21 unabeba habari ya Fina alia na elimu kwa wasanii. Fina alia na elimu kwa wasanii. Tukirudi upande wa Dar es Salaam Young Africans, gazeti Habari Leo linaandika kwamba Guede aanza kazi Yanga. Guede aanza kazi Yanga, na hii ni baada tumeona katika mechi kadhaa Joseph Guede tangu asajiliwe kupitia dirisha dogo la usajili msimu huu hakufunga bao lolote katika mchezo wa mashindano yoyote. Jana ameibukia kwenye Azam Sports Federation Cup na ana bao 2 mpaka sasa, bao zote akipiga kwa kichwa. Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza leo kwenye meza ya gazeti, gazeti Nipashe, gazeti Mwanaspoti na gazeti Habari Leo. Kamata nakala ya magazeti halisi ujipatie undani wa habari hizo, lakini pointi ya msingi usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule ina mandhari nzuri, mazingira mazuri kabisa, vyumba vya madarasa ya kisasa, mabweni ya kisasa, maabara kwa ajili ya kujifunzia masomo ya sayansi kwa vitendo, maktaba ambayo imesheheni vitabu mbalimbali. Sullivan Provost Boys Secondary School pia wana walimu wenye weledi katika ufundishaji wa masomo ya sayansi, biashara na sanaa, na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%, kwani sifa bora shule hii, wanafunzi wote wanaomaliza kidato cha 4 mtihani wa mwisho wa taifa ule wa kidato cha 4 wanapata matokeo mazuri ambayo yanawezesha kuendelea au kujiunga na kidato cha 5. Lakini pia masomo ya ziada, Sullivan Provost Boys Secondary School ndio nyumbani kwake. Somo la kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina na michezo mbalimbali ikiwa anafundishwa pale Sullivan Provost Boys Secondary School. Interviews zinafanyika kila siku shuleni kuanzia saa 3 asubuhi kwa shilingi 20,000 za Kitanzania, kasoro siku ya Jumapili. Kwa Dar es Salaam forms zinapatikana pale Msimbazi Center Ilala kwa gharama pia shilingi 20,000 za Kitanzania. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.